Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imekuwa ni kipindi kirefu sana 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 tokea moja kati ya Watanzania wenye nyota zao nchini Tanzania, namzungumzia Wema ambaye ni maarufu sana kwa jina la Tanzanian Sweetheart, mshindi wa Miss Tanzania mnamo mwaka 2006. Watu wengi walitamani kufahamu ni nani ambaye atakuja mara baada ya Lulu Diva kuweza kutembelea kwenye Cook with Wema Sepetu. Wema Sepetu aliweza kutumia mtandao wake mkubwa zaidi wa Instagram akiwa anauliza Watanzania, guess what, ni nani ambaye anakuja kufuatia kwenye Cook Up with Wema Sepetu. Karibia kila mmoja alikuwa anajiuliza ni nani ambaye anakuja. Nakumbuka ilifikia time watu wakasema kwamba e bwana ye, Wema asije akafanya vurugu mitandaoni kwa kumleta Nasib Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Karibia kila mmoja alikuwa anabashiri kwamba huenda maybe hawa ma ex wakakaa tena meza moja na kuweza kupika wote kwa pamoja. Ilikuwa ni moja kati ya topic kubwa sana mitandaoni tokea siku ya jana, ambapo kila mmoja alikuwa anatamani kujua nani anakuja hapa, Diamond anatia maguu ama ni nani ambaye anakuja? So ikawa ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanaleta watu wengi sana mitandaoni. Kila mmoja alikuwa anazungumza kila ambacho alikuwa anajisikia, lakini pia ilikuwa inampa chance kila mmoja kuweza kubashiri ni nani ambaye alikuwa anaenda kupika na Wema Isaac Sepetu. Na Wema Isaac Sepetu of course alifanya kuwa siri, na kuna baadhi ya watu ambao ilifikia hatua wakawa wanaanza kucomment sana kwenye peji yake, wanasema mlete Diamond Platnumz, mlete Diamond Platnumz, mlete Diamond Platnumz. Kila mmoja alikuwa anaongea kila ambacho yeye binafsi alikuwa anaona kwamba ni moja kati ya maoni ya muhimu kwa upande wake kwa Wema Isaac Sepetu. Sasa unaambiwa Wema Isaac Sepetu anamleta Konde Boy, Konde Gang yote itakuwa inapika na Wema Isaac Sepetu. Imekuwa ni surprise ambayo hakuna aliyeitegemea. By the way, ameifanya usiku wa leo, dakika chache ambazo zimepita. Unavyonisikia ndo time ambayo Wema Isaac Sepetu ameweza kutoa nani ambaye anaenda kupika na Wema Isaac Sepetu kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Na ikiwa ni kwa mara ya kwanza tutakuwa tunamwona Wema Isaac Sepetu akiwa live na HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE aliweza kumwalika kwenye uzinduzi wa EP yake, lakini pia uzinduzi wa album ambayo ilikuwa inafanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam, na alisema kwamba anayo furaha sana kuhakikisha kwamba Wema Isaac Sepetu anaenda kuwa sehemu ya ile ambayo ilikuwa inafanyika kama sherehe ya uzinduzi wa album ya HARMONIZE. Sasa kwa bahati mbaya Wema hakuweza kupata airtime ya kuweza kujumuika na HARMONIZE, lakini pia aliweza kutoa sababu zake za msingi kabisa ambazo zilimfanya aweze kushindwa kufika kwenye uzinduzi wa album ya HARMONIZE. Na kama mnakumbuka pia aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kwa kutoa sababu za msingi sana kwa upande wake ni kwa nini ameweza kushindwa kufika kwenye uzinduzi wa HARMONIZE, lakini pia alikuwa anatamani kuwa sehemu ya watu ambao wangeweza kupata airtime ya kuweza kuingia na kuwa sehemu ya uzinduzi wa album ya HARMONIZE. Kitendo cha Wema Isaac Sepetu kuweza kuandika yale yote kilimfanya HARMONIZE pia kuweza kutake time na kuingia kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram ile ya Wema Isaac Sepetu na kucomment kwa kuonesha kwamba amejali sababu za msingi za Wema Isaac Sepetu alizoweza kuzitoa za kutoweza kuwasili eneo la tukio kwa kadri vile ambavyo HARMONIZE alikuwa ana expect ya kwamba Wema anaweza kafika. So ikawa ni moja kati ya sababu za msingi ambazo kwa upande wake yeye aliweza kuzitoa, akasema kwamba nimeshindwa kuweza kufika eneo la tukio kwa sababu hii ambayo ilikuwa iko nje ya uwezo wangu. Sasa imekuwa ni moja kati ya jambo jema zaidi ambalo mimi binafsi nimeliona, ningesema ni jambo la busara pale ambapo mtu anakuwa anakuhitaji, lakini wewe ukawa hauna uwezo wa kuitikia ule wito ambao anakuwa amekuitia, basi kutoa taarifa, kwa sababu you never know what the future holds. Unajua, unaweza ukampuzia mtu ama ukachukulia kawaida, kumbe baadaye mbeleni wewe pia ukamhitaji aje kuwa sehemu ya wewe kwenye jambo ambalo ni la msingi na linaweza likakuinua na kukufikisha sehemu kubwa zaidi. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nilijifunza mara baada pia kuweza kuiona hii post ambayo Wema Isaac Sepetu ameposti akiwa yeye pamoja na Harmonize, na akiwa anamkaribisha Harmonize kwenye kipindi kipya cha Wema Isaac Sepetu, Cook with Wema Isaac Sepetu. Of course, Wema aliweza kuandika ujumbe mrefu ambao umefanya watu wengi sana waweze kusoma na kurudia mara kadhaa, na ni kutokana na namna ambavyo Wema tunafahamu amejaliwa tu kuwa na nyota ya kupendwa na watu, lakini pia huwa anaamua kufanya vitu kwa ukubwa wa hali ya juu ambao unamnyenyua na kumheshimisha kwenye kila ambacho anakuwa anakifanya. Wema kwa upande wake yeye aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: wiki hii nitakuwa na tembo jikoni kwangu. Kijana mpole huyu, mstaarabu na ana heshima na nidhamu. Nimepata kuyafahamu mengi sana niliyokuwa nayajua na mengi ambayo sikuwahi hata kuyajua. It was nice. Fanya tu kuwa sehemu ya watu ambao hautaweza kuhadithiwa kwa kile ambacho mimi na tembo tumekifanya jikoni kwangu. Make sure unakuwa ni sehemu ya mimi kwa kujiweka karibu na platform zangu ambazo mimi nitazileta karibu pia na wewe. Ukiwa ni ujumbe ambao Wema Isaac Sepetu ameweka kwenye mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram, akiwa na wataarifu watu ya kwamba wiki hii nitakuwa na tembo, lakini pia hajasahau kumwagia sifa ambazo yeye ameziona kutoka kwa Harmonize akisema, e bwana, kijana huyu ni moja kati ya vijana wapole, kijana mwenye hekima, kijana mwenye heshima na kijana mstaarabu sana sana sana. Anayo furaha kubwa kwa kuweza kufahamu mengi ambayo alikuwa anayafahamu, lakini pia kwa kufahamu mengi ambayo pia alikuwa hayafahamu. Lakini pia Wema Isaac Sepetu hakuishia hapo, aliweza pia kutupostia posti nyingine ambayo alikuwa anauliza watu, je, unaweza ukabashiri ni chakula cha aina gani ambacho mimi na tembo tumekipika? Lilikuwa ni swala ambalo watu wengi sana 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 walijitokeza kubashiri, kila mmoja akijaribu kuzungumzia kila ambacho yeye alikuwa anaona, like yeah, inawezekana maybe kikawa hiki ama oh no, inawezekana kikawa hiki hapa. Au mwingine akasema pia vyote hivi ambavyo vimevisema wewe sio, mimi naona wamepika hiki hapa. So kila mmoja alikuwa na comment kulingana na kila ambacho alikuwa na bashiri ya kwamba maybe wanaweza kama wamepika chakula hiki ama huenda amepika chakula hiki hapa na sio hichi ambacho wewe umekiongea. Na kulikuwa kuna comment ndani ya masaa mawili zipatazo 838, na miongoni mwa comment ambazo nimeziona kuna mtu anakuambia mtakuwa umepika nyie dagaa na ugali na sio kitu kingine. Lakini kuna wengine wanasema kwamba jamani, hivi mnajua kwamba kuna kujikinga na corona? Then Fine Kid anakuambia inaonekana nyie mmepika makande nyie, maana sio rahisi sana kupika mambo makubwa. Kuna mwingine anasema cha kumemena mamangu, anaweza akawa samaki mchanga kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anatokea huko, so itakuwa ni cha kumemena, mnaweza mkawa mmepika samaki mchanga. Kuna mtu anakuambia amepika ugali na pilau. Kuna jamaa anasema naona lidagaa fulani hivi, lakini kuna baadhi ya watu wamejaribu kuzungumza mambo mengine nje ya hapo. Kuna mtu anakuambia amepika bamia, ati Wema Isaac Sepetu, mmepika supu ya pweza baby, mmepika dagaa. Kuna watu anasema amepika samaki mchanga. Kuna watu anakuambia amepika ugali bamia. Kuna watu anakuambia amepika chipsi. Kuna watu anakuambia amepika dagaa. Kuna huyu amesema amepika mtore. Watu wamezungumza vingi, kila mmoja akijaribu kugusia pale ambapo anahisi yeye huenda ndo sehemu sahihi zaidi kuweza kuigusia. Na pia mimi nadhani wamepika kila ambacho wanakipenda tu, au sio? Mwana HAS_BILLION inaweza ikawa iko hivyo. Right now mimi naweza nikawaacha then nikawatafutia habari nyingine ambayo itakuwa imejitokeza, lakini nikusisitize uendelee kuwa mwenye Mtu ambaye unakuwa karibu zaidi na HB Media, kwa sababu tutaendelea kuwasogezea habari ambazo zitaendelea kujitokeza mara punde zitakapokuwa zimejitokeza zaidi. Maut, nikutakie wakati mwema. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB TV.